Naam, swadata kabisa. Ujambo, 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 warigani? Mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Unaambiwa kwamba waanza kati ya kesi na mkabiri Boniface Jacob ambaye yeye anashutumiwa kwa makosa kadha kadha. Boniface Jacob ameweza kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Septemba 19 kutoka akamatwe hapo jana katika mgahawa wa Golden Fork maeneo ya Sinza. Inaelezwa kwamba hati ya mashtaka ya kesi na mkabili Boniface Jacob inaeleza kuwa anatuhumiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo kinyume na sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 kifungu cha 16. Katika shtaka la kwanza linaeleza kuwa Boniface Jacob mnamo Septemba 12, 2024 akiwa Dar es Salaam alichapisha taarifa za uongo zikieleza kuwa Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki katika mauaji kwa moja kwa moja katika kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mugasa, kupotea kwa Adinani Hussein Mbezi, kupotea kwa vijana watano wa Agrey. Katika mtandao wa zamani wa X unaojulikana kama XO, akitumia jina la Boniface Jacob Imayolo Ubungo akikusudia kudanganya umma. Na shtaka la pili linahusu kuchapisha taarifa za uongo kinyume, ambapo inaeleza Boniface Jacob mnamo Septemba 14, 2024 alichapisha taarifa za uongo zinazosema mkawafisia maarko wanaozuia uhalifu kwa kutenda uhalifu, bali marako waliojua kuteka, kukamata, kupiga watuhumiwa risasi, kuwafunga tape, kuwafunga mifuko ya nailoni usoni na kisha kutupa miili ya watuhumiwa ndiyo wanaojua kazi ya polisi. Katika mtandao wa X zamani unaojulikana kama Twitter, akitumia jina Boniface Jacob Imayo Ubungo akikusudia kudanganya umma. Jacob aliyekana mashtaka yote mawili katika kesi hiyo inayoshirikisha na mawakili watatu ikiwemo Peter Kibatala na Hekima Mwasipu. Upande wa mashtaka umeleta ombi, wanataka mahakama ya Mulu Boni awape maofisa wa polisi wachunguzi uwepo kuingia kwenye simu yake ya mtandao wa X. Kwa hiyo tumepinga vikali maombi hayo, tumesema hayana sababu wala msingi wote kisheria, akieleza wakili Kibatala akizungumza mwenendo wa kesi hiyo dhidi ya waandishi wa habari. Upande wa mashtaka pia ameiomba mahakama isimpe Boniface Jacob dhamana kwa kueleza kuwa usalama wake upo hatarini, jambo ambalo mawakili wake wameeleza halina msingi wowote wa kisheria. Maamuzi kuhusu dhamana ya Boniface Jacob yanategemewa kutolewa mnamo Septemba 23, 2004 majira ya saa 5 asubuhi. Hayo yakizidi kuendelea, unaambiwa kwamba polisi waliweza kufika na kufanya upekuzi ya Jacob. Inaelezwa kwamba jeshi la polisi linamshikilia Boniface kwa makosa ya jinai na wakasema kwamba hajatekwa. Jeshi la polisi Tanzania limewataka wananchi kupuuza uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa aliyekuwa meya Ubungo ambaye pia ni kada ya Chadema Boniface Jacob mkazi wa Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam ametekwa na kubainisha kuwa jeshi hilo linamshikilia Boniface kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo. Taarifa hiyo ambayo ilitolewa Septemba 18, 2024 ilitolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu polisi Dodoma DCP David A. Misime amesema jeshi la polisi limemkamata na linamshikilia Boniface Jacob mkazi wa Mbezi kwa Msakuzi jijini Dar es Salaam kutokana na makosa anayotuhumiwa nayo. Hivyo wananchi wapuuze taarifa zinazotambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Wakili aweka wazi tuhuma za mteja wake. Polisi wamelazimika kufanya upekuzi nyumbani kwa meya wa zamani wa Ubungo ambaye pia ni kada wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Boniface Jacob ambaye amekamatwa na polisi jioni ya juzi akiwa maeneo ya Sinza na kupelekwa katika kituo cha polisi Oyster Bay jijini Dar es Salaam Septemba 18, kisha baadaye kwenda naye nyumbani kwa Msakuzi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya upekuzi. Upekuzi umeanza saa 3 kasoro usiku na kumalizika saa 6 kasoro usiku huu, ambapo kwa sasa Boniface anarejeshwa tena Oyster Bay. Kwa mujibu wa wakili wa Boniface Jacob, Hekima Mwasipu, Boni anatuhumiwa kwa kusambaza taarifa za uongo. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime ametoa taarifa jioni akikiri polisi kumshikia Boniface kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nao, akisema kwamba wananchi wapuuze uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa. Hayo yote basi, subscribe Subscribe channel yetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia.